Karibu ndugu mwana michezo mwenzangu, karibu tuweze kutazama msimamo wa ligi kuu NBC Premier League hadi hivi sasa. Kumbuka ni wakati ambao vilabu mbalimbali kwenda kuwa na mapumziko mafupi ya kuweza kuhakikisha wanarekebisha vikosi vyao katika upande wa dirisha dogo ambalo rasmi tayari limeshakwisha kufunguliwa, ili kusudi mara tu baada ya dirisha kufungwa viwe vimekwisha kurejea na nguvu mpya, huku wakiongeza nyota wapya kuhakikisha wanapambania msimamo waweze kumaliza katika nafasi nzuri. Basi moja kwa moja tuelekee katika msimamo wa NBC Premier League hadi hivi sasa. Azam FC wapo pale kileleni wakiongoza wakiwa na alama 30, wakiwa wamecheza michezo 14 hadi hivi sasa. Hao ni Azam FC. Huku vilabu vya Simba pamoja na Yanga wao wapo nafasi za tatu na ya pili, huku wakiwa wamecheza michezo 11 tu. Simba wana alama 28, wapo nafasi ya pili, wamecheza michezo 11. Young Africans wao wana alama 27, wapo nafasi ya tatu wakiwa na alama 27. Wapo nafasi ya tatu, wamecheza michezo 11, wana alama 27. Hao wote ukijaribu kutazama, Simba anazidiwa pointi 2 na Azam FC, huku yeye akimzidi pointi 1 Young Africans. Nafasi ya nne inashikiliwa na Singida Black Stars, ambaye Singida Black Stars yeye anashika nafasi ya nne akiwa amecheza michezo 13 akiwa na alama 27 akilingana na Young Africans. Hapa utapata kuona kwamba Singida Black Stars wao wana michezo mingi kuliko Young Africans. Tabora United ambao ni vigogo hatari sana, ambao mara mwisho wamemfunga Azam, wao wana michezo 13, wana michezo 14 kwa sababu walicheza na Azam. Wana michezo 14 wakiwa na alama 20. Wana alama 20 huku wakiwa na nafasi ya tano. Wapo nafasi ya tano, wana alama 20, wamecheza michezo 14. Mashujaa FC wao wapo nafasi ya saba, wana alama 18 huku wakiwa wamecheza michezo 13. Msimamo unaendelea, nafasi ya 8 yupo JKT Tanzania akiwa na alama 17 akiwa na amecheza michezo 12. Coastal Union wana michezo 14 huku wana alama 16. Alafu Dodoma Jiji yupo nafasi ya 10, yeye ana alama 15, amecheza michezo 14. Bila kumsahau Pamba Jiji, yeye ana alama 12 lakini amecheza michezo 14. Huu ni Pamba Jiji. Pamba Jiji ni hatari sana. Nafasi ya 13 inashikiliwa na Tanzania Prison ambao wao wana michezo 13, wana alama 11 tu. Wapo nafasi ya 13. Nafasi ya 14 ni Kagera Sugar, wao wana alama 14, wana alama 11, wamecheza michezo 14, samahani, wamecheza michezo 11, wamecheza michezo 14, wana alama 11. Namungo FC nafasi za pili za mwisho yupo Namungo pamoja na Ken Gold. Ken Gold yupo hali mbaya sana, ana alama 6, kacheza michezo 13. Alafu Namungo wao wana alama 10 wakiwa wamecheza michezo pia 13. Ujaribu kucheki hapa, Namungo bado Namungo na Ken Gold wana kazi kubwa sana. Afadhali hata Namungo. Namungo akishinda mchezo mmoja ana nafasi ya kuweza kufika hadi nafasi ya 11. Lakini katika upande wa Ken Gold bado ana kazi na kibarua kizito cha kuhakikisha wanapambana wasiweze kushuka ligi kuu. Kumbuka kwa mfano tukisema msimamo uweze kuishia hapa hapa, basi Azam FC atabeba ubingwa, alafu Simba atashika nafasi ya pili. Azam FC na Simba wataenda klabu bingwa, Yanga ataenda shirikisho na Singida Black Stars. Hapa alafu katika upande wa kushuka ligi kuu, Namungo na Ken Gold wao watashuka ligi kuu. Alafu pia ukijaribu kutazama hapa, Tanzania Prison na Kagera Sugar watacheza play off. Hivyo ndivyo ilivyo katika msimamo wa NBC Premier League. Basi sina ziada, na Jason Paul, bonyeza neno subscribe, tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi.